Galatians, hivyo ndio wanaambiwa kwa Biblia. Mnaongea kuhusu Yesu na hamjui Yesu tabia zake ni gani. Mnaongea kuhusu ufalme wa mbinguni na hamjui njia ya mbinguni ni gani. Nyinyi ambao mmeokoka sana, mnaongea kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu na hata hamjui njia ya ufalme wa mbinguni ni nyembamba. Haitaki mtu mnono, haitaki mizigo, haitaki ukuwe umebebanisha watu, haitaki ukuwe na chuki, haitaki ukuwe na wivu, haitaki ukuwe na roho mbaya, haitaki ukuwe na roho ya kujipenda. Selfish desire will take you nowhere. Ufalme wa Mungu unataka mtu wa kujitoa. Ufalme wa Mungu unataka mtu wa kujifungulia. Ufalme wa Mungu ni mji mdogo sana na ni watu wachache sana wataingia. Swali, wewe Yesu akikuja leo utaingia? Ama mizigo ulio nayo ya hasira hautaki kuacha? Unakuja kuacha hasira, meno zako tunaziona kwa ibada. Katikati ya wiki umefura, sijui umefura kaa nini. Mpaka watu wanasema, yule ameokoka ni kama Yesu anakuwa na roho mbaya. Lakini wewe ndio unamwaibisha. Watu wanajua, hey, yule mama anakuwa serious. Si serious, ni roho chafu. Si kuokoka. Hebu angalia mwenzako, mwambie nipige smile. Ni kumtukuza Mungu, kuworship Mungu. It's not the matter of coming to the church. Sio kukuja tu kanisa. Kama ndege wa angani wanaamka kuanzia Monday, Tuesday, na before wafanye chochote wanaabudu. Lakini Wakristo wengi wanakumbuka kuabudu Mungu wakiwa kanisani. Hello. You must worship God as long as you are still breathing. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba the God that we are serving is not the God of the dead, is the God of the living.
Amen.
We have to worship God each and every minute. Kuna mtu alikuwa hapa vizuri Jumapili, lakini saa hii ni mgonjwa. Kuna mtu alikuwa hapa kama jana, mchungaji, tulikuwa kwa mazishi ya kijana mdogo sana wa 1999. I think he was 20, 26 years. Kijana alikuja vizuri, ni rafiki yangu, baadaye tukasikia amegongwa na gari na amekufa, tukamzika jana. Huyu kijana hawezi abudu Mungu tena. Huyu anangoja siku yake ya hukumu. Kabla siku ya hukumu haijafika, abudu Mungu wakati wote. Wale ambao tunategemea kukuja kuworship Mungu kanisani, hatuko sawa na Biblia. Biblia inasema ya kwamba each and every time keep worshiping God. You never know your time. Hello. Tuabudu Mungu kwa sababu usipomwabudu, Biblia inasema ya kwamba atayainua mawe ya kuaibishe. Ya muabudu Mungu. Through confessing. Amen.
Amen.
We release the favor in our lives through confessing. How are we going to confess? We are going to confess to the people out there about Jesus the whole week. Each and every time our reverend talks about go and evangelize. He doesn't tell you that ati ndio aondoke hapa, anakuambia kwa sababu anataka maisha yako ibadilike. Because when you evangelize there, Jesus is there watching you. And then kadri na utajiri wa baba yake, Yesu ataauthorize, ataambia Mungu, huyu anaongea kuhusu neno langu, na sio siku moja tu, ni wiki mzima. And then you will activate the supernatural provision. Sema supernatural provision.
Supernatural provision.
We release the supernatural provision through confessing to the world about God on a regular basis. Amen. Amen. That is according to the 2 Corinthians 4:13. Ukifika nyumbani nenda usome. The Bible verse encourages about trust in God's provision. Amen. Elijah said to her, that is 1 Kings 17:13. Elijah said to her, do not be afraid. Huyu mama akaambiwa na Elijah, mimi ni mtumishi wa Mungu, do not be afraid. Wakati mama alipatia Elijah ile unga, akamtengenezea chakula, hakuna siku unga ilikosa kwake. Hakuna wakati kibuyu yake ilikosa mafuta. Kwa sababu ya nini? How to activate spirit supernatural provision. You have to activate supernatural provision through confessing to the people about the word of God.